Huu kusogezea habari za michezo na burudani zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Jumanne ya leo, na moja kwa moja nikilianza na gazeti hili hapa, gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Leo magazeti ya michezo bwana, leo yako machache, lakini alijaharibika jambo. Twende tukaone pale mjini YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe uweze kusubscribe na kuturn on notification kama bado hujafanya hivyo. Na upige kura yako hapo. Swali la leo linauliza kwamba unadhani ni timu gani itafanya usajili bora katika dirisha hili? Piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi nitakupatia matokeo. Wengi wanaamini katika timu ipi? Gazeti la Wamachinga linasema Akaminko aanza kuzivutia timu ligi kuu. Momironi anasema Simba. Haya, asante sana. Dube aanza kucheza ligi kuu Zimbabwe. Nipite nayo au niachane nayo? Na iachaje kwa mfano? Jamaa hawapoi hata kidogo. Siku chache baada ya ligi kuu Tanzania bara kumalizika, wametua Zimbabwe. Prince Dube wa Yanga na Baraka Majogolo wa KMC wametua ligi kuu ya Zimbabwe ambayo bado haijamalizika. Dube tayari juzi amecheza kwa dakika 30 mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ya nchi hiyo. Dube amejiunga na timu ya Hard Rock, wakati Majogolo ametua katika timu ya FC Platinum. Hard Rock inatajwa moja ya timu zilizopanda daraja hivi karibuni na ina uwezo mkubwa wa kifedha. Timu hiyo inatajwa kuvunja benki na kupata saini ya Dube kwa mkataba wa miaka miwili. FC Platinum, moja ya timu kongwe, imemsajili Majogolo kutoka KMC ambako hakuwa anapangwa mara kwa mara. Majogolo hii mara ya pili kwenda kucheza nje ya nchi, kwani amewahi kucheza ligi kuu Afrika Kusini katika timu ya Chippa United. Official Charles anasema nakupenda. Charles jamani, nakupenda zaidi. Kwani wewe ndio yule mfalme Charles? Habari nyingine iliyopewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Wamachinga inasema Toure Simba wako katika mazungumzo. Simba kwenye usajili. Wako mbio mbio kweli kweli, hawapotezi hata sekunde. Wana Simba clock it. Ukisikia leo usajili, kesho unasikia chombo kingine. Baka tutarudi kivingine msimu ujao ni miongoni mwa habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari upande wa michezo. Kipre Junior arejea tena Azam. Pita huko kwenye channel ya Tanganyika Productions bwana, utakutana na sababu ambazo zimefanya Azam waweze kumsajili tena Kipre Junior. Amerudi Azam. Johannes anasema pole na majukumu, asante sana na shukuru. Rais Samia amjulia hali Pacome hospitali. Kuna mtu jana ananiambia, yani sawa amemjulia hali yeye, alikuwa anakagua hospitali, yani ikatokea tu kakutana na Pacome kampa pole. Jamani nyie wana Simba mna maneno. Nyota Fountain Gate atua KRC Genk ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. Habari hii inasema kwamba mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa bora msimu uliomalizika, Issa Abushiri, anatimkia Ulaya. Nyota huyo wa Fountain Gate inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara ataenda Genk kwa majaribio kutokana na makubaliano ya timu zote, ikiwa ni pamoja timu zote ni kuwa iwapo atafuzu majaribio basi atasajiliwa. Nyota huyo anayecheza nafasi ya kiungo anatabiriwa kuwa mmoja wa wachezaji watakaofika mbali iwapo nyota huyo atafuzu majaribio. Basi kuna uhakika wa kufikia rekodi ya Mbwana Samatta na Kelvin John. Nyota hao wawili wa Tanzania wamewahi kupita katika timu hiyo na kufanya vizuri. Ni habari ambazo zimepewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Mwanahabari.
Haya, huyo anaitwa Father anasema dada na kupenda, unajua kutangaza na kupenda zaidi. Anasema hongera, unajua kutangaza. Asante sana, nashukuru kwa ujumbe wako. Haya, sasa gazeti la Majira. Nipite kwanza na ujumbe wake. Geoffrey anasema waandishi wa Bongo mnavusha mambo ili kupata likes, followers na comment, kwa sababu Ahmed Ali kaongea vingine, nyie mnaandika mengine. We achana na kichwa cha habari, zingatia kilichoko ndani Geoffrey. Pole. Ehe, Ahmed Ali amesema nini jamani? Ombeni Mnyama, ujumbe wako sijaupata vizuri, fanya kuandika tena. Ehe. Okay, Kelvin Wilson anasema Kelvin Kawenga kutoka Mafundasi Chunya, mkoa wa Mbeya, shabiki wa Simba, usajili Simba itasajili vizuri. Haya sasa, piga kura yako hapo jamani, useme ni timu gani ambayo itafanya usajili mzuri kwa msimu huu hapa. Ehe. Asante Kelvin kwa ujumbe wako. Tuangalie sasa gazeti la Majira. Rais Samia amjulia hali Pacome, Yanga Sports Club washukuru nyota wao kupewa faraja. Nipite nayo au niachane nayo? Hii siwezi kuiacha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemjulia hali mchezaji wa Yanga Pacome Zouzoua. Yes, Pacome amejuliwa hali hiyo na rais kufuatia majeraha aliyopata katika mchezo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara ulichezwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Hata hivyo, mchezaji huyo anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Mbali na Pacome, Rais Samia alifika hospitalini hapo jana kumjulia hali Sheikh Rashid Hamad Othman, kaka mkubwa wa mwenyekiti wa taifa wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman anayepatiwa matibabu hospitalini hapo. Mara baada ya Rais Samia kufika hospitalini hapo, uongozi wa Simba Sports Club ulitoa shukrani za dhati kwa rais huyo kumpa faraja. Uongozi wa Yanga Sports Club ulitoa shukrani za dhati kwa rais huyo kumpa faraja mchezaji wao. Akitoa shukrani hizo, msemaji wa Yanga Sports Club Ali Kamwe alisema kitendo cha Rais Samia kufika hospitalini hapo ni faraja kubwa kwa mchezaji wao kipenzi. Shukrani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumtembelea na kumpa pole Profesa wa boli Pacome Zouzoua. Hii imempa faraja sana Pacome na tasnia nzima ya michezo kwa ujumla, kuona tuna kiongozi wa nchi mwenye upendo kiasi hiki kwa watoto wake, alisema Ali Kamwe. Hii kauli ya Ali Kamwe naomba niirudie. Hii imempa faraja sana Pacome na tasnia nzima ya michezo, tasnia nzima ya michezo kwa ujumla. Wana michezo kwa ujumla wamefurahishwa na hichi kitendo kwa ujumla. Habari picha hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan jana alimtembelea na kumpa pole mchezaji wa timu ya Yanga Sports Club Pacome Zouzoua ambaye anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan Dar es Salaam kufuatia majeraha aliyoyapata wakati wa mchezo wa Ligi Kuu ya NBC dhidi ya JKT Tanzania. Haya, huyu hajasema jina lake ni nani, anasema sauti yako nzuri, asante sana. Jafari anasema habari za asubuhi Salome Mlai, habari za asubuhi ni njema kabisa. Haya, Muhoza anasema kinachouma Watanzania wakiumia hawaoni, ila wachezaji wa kigeni wanaenda Kapombe Nangu Mzize. Huu ujumbe wako naomba niurudie tena. Anasema kinachouma Watanzania wakiumia hawawaoni, ila wachezaji wa kigeni wanaenda Kapombe Nangu Mzize. Anasema Watanzania wachezaji wa hapa wakiumia eti hawawaoni, ila wa nje Anasema wewe naye, ila muda Pacome malizia. Mimi nasoma kilichoandikwa jamani. Eti Muhoozi, kwani wewe ndio mtoto wa rais wa Uganda?
Wisdom anasema upo radio gani? Hii ni Imbanasi Online Radio. Mo TV anasema hongera. Haya, asante sana. Mo Joseph anasema uko vizuri dadangu, Mungu akubariki. Amina. Hamnaga kitu kizuri kama kupokea maneno ya baraka asubuhi asubuhi. Tubarikiwe sote. Haya. Musa Barnaba anasema hapo ni Simba. Anasema ni timu ambayo itafanya usajili mzuri. Asante sana Musa, piga kura yako hapo. Yes, Ombeni Mnyama anasema Dube kutoka NBC hadi Zimbabwe. Binafsi mi naona kafeli, hataki kafeli hata kama wanasema nyumbani kwao Johari, ila kwa Dube kafeli. Haya sasa, Ombeni anasema Dube kwenda nyumbani amefeli. Anasema ni Muhoza aka Level 6 kama unanifahamu. Okay, Level 6 da, umebadili jina. Haya, habari nyingine hapa inasema kwa kweli ningejisikia vibaya sana kama ningemaliza magazeti afu sijakutana na habari ya Simba. Yanga mwatuandama sana. Okay, Isaya anasema leo ni siku ya Sabasaba ambayo tuko barabarani, lakini polisi wamejaa sana hapa. Uko wapi Isaya jamani? Polisi wanalinda raia na mali zao. Wako kazini. Gazeti la Majira, habari nyingine hapa inasema Mo Dewji, Simba ijayo inafurahisha. Haya sasa, wana Simba, clock it, njoni hapa, njoni hapa ni wasome. Mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo Dewji ameahidi kuendelea kuimarisha kikosi cha timu hiyo kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi. Hata hivyo, alisisitiza lengo lao ni kuijenga Simba kuwa tishio zaidi katika msimu ujao wa mashindano. Akiweka wazi hilo, Mo Dewji alisema dhamira kubwa ya uongozi ni kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika mashindano ya ndani na hatimaye kutimiza ndoto ya kutoa ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, yani CAF. Hata hivyo, aliwapongeza mashabiki wa Simba kwa uaminifu na kujitoa kwao katika kipindi chote ambacho timu haikuwa ikitoa mataji, ikiwahakikishia kuwa msimu ujao utakuwa wa mafanikio na furaha kwao. Nanukuu, dhamira yetu ni kuona Simba inaendelea kufanya vizuri katika mashindano ya ndani na siku moja inatoa ubingwa wa Afrika. Ili kufikia lengo hilo ni lazima tuwe na kikosi bora chenye wachezaji wenye uwezo wa kutimiza ndoto hiyo, alisema Mo Dewji. Kauli hiyo aliitoa kwa njia ya simu alipokuwa akizungumza na maelfu ya mashabiki wa Simba waliokusanyika katika fukwe za Coco jijini Dar es Salaam kusherehekea ubingwa wa kombe la shirikisho baada ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC. Sherehe hizo zilitanguliwa na gwaride la ubingwa lililopita katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, ikiwemo kwa watani wao Yanga Sports Club, kabla ya kuhitimishwa kwa mkusanyiko mkubwa wa mashabiki katika fukwe za Coco. Hizi ni habari ambazo zimepewa uzito hapa ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Bonifasi anasema Simba nguvu moja. Asante Boni kwa ujumbe wako. Maximu anasema Dube ni mchezaji ila alikutana na timu ya wahuni. Ah, jamani. Hey, hey. Isaya anasema na sisi pia tunataka haki. Sawa. Muhoza anasema Simba ubaya ubwela season 3. Bonifasi anasema mi Yanga ila Simba mmenichekesha sana. Boni niambie, mi mwenyewe nahitaji kucheka leo. Wamekuchekesha na nini hawa wana Simba? Isaya anasema mimi ni mwana Simba lakini nilikerwa sana na kitendo cha Simba kujisaidia hadharani, hiyo ni mbaya sana. Asante sana Isaya kwa ujumbe wako. Jamani. Kumbe wana Simba mlifanya hivyo. Naliangazia gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani, lakini kiu isipokatika usitie shaka, hapa nacheza kama mimi. Gazeti la Mwana Sport linasema Okello amvuta kiungo Yanga, ni yule rafiki wa injinia kuhusu mkataba. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili.
Winga Mganda anukia Azam ni habari inayoendelea ukurasa wa 9. Adeus Neymar aga Brazil kwa kilio na bao ni habari nyingine iliyopewa uzito hapa. FIFA World Cup leo 16 bora Argentina watacheza na Misri saa 1 kamili usiku pale Atlanta. Simba Sports Club ya shusha mmoja da ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Malaso anasema Okelo baba lao. Muhozi anasema ila Nimo anatakiwa amtimue Mangungu na Matola, shida ni benchi la ufundi. Haya, Boniface anasema wametuharibia uwanja. Boni poleni, safisheni bwana, safisheni. Kulu anasema ubinadamu kazi sana. Na ubaya ni kazi ambayo haina malipo. Mwoza anamjibu Boni, anamwambia Machakos moja ya kile kichaka sio uwanja babu. Jovinus anasema Simba wabishi. Haya, wana Simba mmesikia huko, mmeambiwa nyie ni wabishi. Okay. Aha, ngoja nipite na ujumbe wake nani huyu kutoka hapa YouTube. Jackson Saidi anasema good morning hapo nchini Tanzania. Good morning Jackson. Anasema personally I think Kafeli doesn't want to be jamani. Okay. Jackson anasema na kupata vizuri nikiwa hapa Marekani. Nilifurahi sana kuona presidenti wetu Samia kwenda hospitali kumuona Pacome. Asante sana Jackson. Anaendelea kusema Simba waache tabia ya kujisaidia saidia ovyo. Tumeonya sana, huo sio utani, watoto wachafu sana. Simba kama ni kweli mlifanya hivyo da. That is not good kwa kweli. Many disappoint to the maximum. Gazeti la Nipashe. Mwandishi wa hili gazeti la Nipashe huyu atakuwa Simba, lakini hata nyesi mmeona yani habari zote hapa ni Simba hadi rangi. Uliandika gazeti la Nipashe. Okay, gazeti la Nipashe linasema paredi la Simba la tikisa Dar es Salaam, lanogeshwa na mabasi mawili, wapita Jangwani, wachezaji wapanda boda boda. Mamia ya wanachama na mashabiki wa Simba kuanzia saa 4 asubuhi waliungana na viongozi na wachezaji kulitikisa jiji la Dar es Salaam kwa paredi la ubingwa wa kombe la FA walilotoa juzi usiku kwenye uwanja wa Gombani Pemba kwa kuifunga Azam FC bao 1-0. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 23. Wachezaji Yanga Sports Club waahidi ubingwa tena, ni habari inayoendelea ukurasa wa 23 kwenye gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani kwa Jumanne ya leo. Na gazeti hili la Nipashe limenikamilishia magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo.